Hapa na ukiona alienda na delegation pale and so finally amefika State House.
Amefika State House.
Yes.
So tuseme amejoin broad-based government.
Ameitikia already sasa ni kama sasa ameitikia kusupport because already now the structure of his party already ilikuwa imesha submit the contract na wanasign na wanafanya mambo yale mengine.
Ni kama ameitikia.
So maybe the only issue ilikuwa sasa ni kutafuta tu njia ya kuweza kufikia pale na kuweza sasa kuingiana vizuri sasa.
Mr. Kimetto, uko sure wakiendelea hivi Azimio itaisha?
I don't think Azimio is no longer there.
Is no longer there.
Yeah, haiko.
Ili dissolve.
Yeah, because unajua it was there kwa sababu ya the purpose ya wote kwa pamoja. But sasa vile sasa one of them aliweza kuondoka na wale wengine pia, na pia kuna some other parties pia waliondoka immediately after now the Kenya Kwanza government waliingia, kuna some parties walitoka kwa Azimio immediately wakaenda wakasign another agreement na the government of the day. So Azimio ni kama ilikwisha kitambo na hakuna mtu ameiongelea.
Hakuna.
Yeah, actually ukiangalia unaona wanaongea mambo ya DCP, mambo ya NLP, mambo ya that is DPK. So hakuna mahali wote wanaongelea mambo ya Azimio.
Na hata even the former prime minister aliacha kuvaa hizo kofia.
Haezi zivaa kwa sababu saizi kuna another new political nini alignment, haezi vaa.
Alichange.
So hii inamaanisha wale watu ambao bado wanamsubiri kwa upande wa opposition pia wanafaa, it is high time pia nao wakae chini na wajipange.
Wajipange.
Yes, wajipange vizuri because sasa unaona sasa because Orengo alikuwa anaonekana kwa ule upande mwingine.
Okay.
So the only person maybe sasa ambaye amebaki now ni the Secretary General wa ODM ambao ni the Senator of Nairobi ambaye anaitwa Edwin Sifuna. Sasa yeye ndio pia watu wanataka kuangalia ataegemea upande gani ama sentiment yake itakuwa gani.
Ama to join the big fish.
So hiyo tunasubiri tutaona.
And away from
Yes.